Dinyo kipindi chake alikuwa hatari. Alikuwa hatari. Wewe si unamuona yeye Sebastian?
Namuona kabisa jamani, shida huko nani?
Yaani huyu jamaa ilikuwa tu kufunga ndio ilikuwa inamsumbua.
Ya, hiyo ni kabisa.
Lakini ila vino unaona vile sawa. Fanya exercise.
Ah, mbona hii ilikuwa easy sana ile. Ilikuwa easy ya.
Unaona dada yako? Unaona?
Sio bibi. Sitosema tena.
Utaweza?
Mwasha mnasema.
Natenda wapi?
Ah?
Natenda wapi?
Subiri tulia tulia.
Natenda wapi?
Weka ushia.
Hello kaka, jambo.
Oh, jambo jambo, habari.
Nzuri.
Eh, Julien.
Yes.
Kuja kwanza. Keti kwanza hapa. Vipi shule imeendaje?
Salama, labda kama umeshindaje?
Ah, fresh kabisa, natulia tulia hapa nini, kuna homework nilikuwa nafanya fanya. Eh, vipi mbona umekuja mwenyewe? Riziki amebaki wapi?
Ah, Riziki alibaki shuleni. Aha.
Ndio kama kuja mwenyewe?
Ya kuna kazi anafanya, so ndio ikabidi abaki shuleni, mimi nije mwenyewe.
Okay.
Mhm.
Mi kitu ambacho kimetuma mimi nakuita hapa ni kitendo ambacho kilitokea jana jioni.
Mhm.
Tulikuwa tukiangalia movie hapa na akina Meo na Dani. Jinsi ulivyotoka chumbani kwako unaenda bafuni huko na ulivyokuwa navaa ile kangamoko yani da ya tulikuona kabisa.
Oh, mliniona?
Mimi mwenyewe sikufurahiwa na kitendo kile yani, unajua, na nisingependa tena kile kitokee siku nyingine. Tunajua sisi ni kaka zako na sisi tuko hapa ndani nini. So ingekuwa eti uko peke yako ndani hapo unatoka vile fresh, lakini sisi tulikuwa hapa tunakuona. Yaani kitu ambacho kiliniumiza kuona dada yangu anatoka pale anaingia bafuni vile. Kwa kitendo cha jana, mimi mwenyewe binafsi yani mimi sijui kama kina Meo au Dani, yaani mimi sijui kivyao, lakini kwangu mimi yani nilichukia sana. Unaona, na isije ikatokea tena. Sijui kama umenipata.
Sawa kaka, mimi nakuelewa. So niseme tu samahani kwa hilo. Sikutegemea kama mliniona na sikudhani kama mliniona kwa sababu nilifikiri mlikuwa mnawatch TV, mimi niko kule, so nikatoka chumbani kwangu nikafika naenda mpaka kule kuoga. Sikudhani kama mliniona, kumbe mmeniona.
Ah, tulikuona kabisa, yaani sote tulikuona.
So sikufanya vizuri ndio, so niseme samahani kwa hilo na sitarudia tena.
Sasa haina shida, unaweza ukaenda.
Sawa kaka, nashukuru.
Sasa afu kuna mandazi kule ambayo niliweka kule.
Oh, sawa sawa. Yeah.
Talalila oh, kambini, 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 kambini. Oh, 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 twajivunia kuchaguliwa kwenda kusoma huku nchi za mbali. Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Ah, tushikamane kambini.
Kaka. Kaka. Chakula cha tayari.
Kambini, kambini, kambini. Na tena kushirikishana ndo ufunguo wetu, tusiachane, hey. Tushirikiane kwa vile vidogo vidogo. Upendo ndio nguzo letu, amani ndiyo fungo letu.
Za asubuhi.
Pamoja.
Salama.
Hapana. Nilikuwa masomo.
Yeah.
Maandiko yanasema simwache elimu ende zake.
Ndugu zangu sote tuungane kambi
Bwana wewe mtajua kuja huko kabisa.
Ya, nashukuru Mungu.
Jina lako nani?
Nzuri.
Nzuri.
Ah.
Unatokea village gani?
Eti Mdenge.
Unatokea village gani?
Na ulitokea hapo?
Mimi.
Mm.
Kuja kuma Afrika huko.
Mpole?
Kawaida maisha mkani tunaelewa.
Ya, basi zako baba.
Fresh.
Oh.
Nilikuwa na kamuda kidogo kuongea nao lakini na mimi niko fresh.
Oh, nilikuwa sasa unaweza kusaidia kuna kitu hapa. Tunachanganya.
Hesabu.
Na hesabu.
Kama
Ya
Kama singa.
Hapa.
J4. Yaani unatafuta x, right?
Ya.
4. Na 4 ni divisé. Mbona sasa hizi kwa tayari? Si ndio umeingia hapa chini.
Nilikuwa nichanganya jinsi ya kuiweka sasa juu ikuwe correct nionekane.
Oh, ni kwamba hii 4 unaingia juu.
Oh.
Hii ya juu unachukua ya juu unachanganya na chini. Yaani ni kama kwa hivi.
Oh. Oh. Oh, nilikuwa nishaweka hivi.
Na jibu kawaida hivi.
But asante.
Na shida.
Oh.
So ushatumia hapo?
Ah, nitakula baadaye wala sijali.
Kwa baadaye. Wewe mbona na kitabu hapo.
Hakuna shida.
Sasa zangu ni. Wale jamaa watarudi sana.
Mida saa 10.
Sema wewe sister yako ni sister yako rafiki yako?
Ah, ni rafiki yangu lakini ni sister yangu pia.
Wako shuleni wenyewe.
Ya.
Kwa ndio hujaenda leo.
Ah, hapana.
Sababu
Nasikia mimi nachoka.
mimi nachoka.
Mm.
Kama umelala nyumba.
Hapana.
Sio na misi shule si unajua. Ndio kitu kimetuleta hapa.
Ya.
Wewe ni mkubwa wewe ama.
Yeye ndio mkubwa.
Ndio mkubwa. Una miaka mingapi?
19.
19.
Mhm.
Watu wanachipukia.
Ya.
Sio mbaya. Basi wewe nipo kwanza na panga vitu.
Sawa, baadaye.
Haya.
Sasa wadada nyinyi msubiri hapa nikapeleka kwanza wawili nitakia kuwachukua.
Okay, usikawe lakini.
Sawa. Sitakaa, msija sitakawia.
Okay.
Kwa baadaye.
Okay.
Mamoja, tushirikiane kwa pamoja. Kambini, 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 kambini. Tole mose elelwa tosome, obibyo tobe emo e. Betu tole mose ele.
Hani mtu garson mzima ndavala lushapo lushati na bile suruali ya vitambala na kreo.
Nakashaposa kama bebe.
Garson mzima wa 20.
Mipoza mukambi.
Si rafiki yako dada, usicheke rafiki yako.
Mimi na ni rafiki yangu ndio, lakini na mimi ya tulimwonana bora sana tena.
Hizi siku mbili kwenda vava vile vitambala.
Niko sana manguo.
Wenda.
Akwa tunajizeekesha. Garçon akivela kwa sa mzee.
Bizeka ndaka babu uswe. Unaki dani unaki ba
Shapo kwa sa mabebe.
Bale banafahamu wenzake ndaka banavala sa dani avabu mapantalo ndavabu matriko nda.
Tuwachachie tu mtoto wetu, tuwasubiri bakie tu bebe. Tuachie tu mama.
Tutamwambia kwa mwasiri.
Tutaona vya mingi hapa, tutaona mavana na kanzu.
Shapo. Nitele za watoto maji.
Kambini, kambini.
Aisam. Mbona mangi mama matenda bila nombo. Betu tule sawa. Ina ndi natwa ne wakapikano. Hey. Okita pata paniko nile nan lome bulaya nile nan chumba bulaya. Ole nan chumba bulaya. Kumbe amulala nyumba imona ba achana. Omamona eh? Nyumba ba eke mele bale na ba ale na ba achana emo. Ole na ole alala na mboti changi la nyumba. Eh? Kusongula. Ole amu atwana etana nosanga mtu amongea na msichana. Byashimwa bamongea na agusia obe mchumba alemo. Yani obe mchumba obe o wa eke apanga nyumba imona ba achana. Naungwa na mane matotele nipo na abwelwa. Naungwa na mane matosha abulwa na mtu.
Kifupi nina obwela ndoko chani ipange mane bole tamako ala pusha. Tale nlomia.
Wani nchumba tani tini bibe misa ya bupya eki. Ilikiwa ni nchumba hii. Tana salitini hata etene bibi. Eli misa ya bupya.
Kwa hiyo amone uwe nacho bole tibila te yafa.
Bope shina wacha tana etelini bibi lwa ni nchumba.
Ki?
Tana etelini bibi.
Ina maana ini binacho luzima luzima ano ichonyo bi ane sambo shimo mone tini shafa.
Bope, bope.
Sawa nga mwana binimo obola tabia fa lakini omanye ojutie wangana uki wafalanga inge kyanga ine nana yawe.
Sawa bale jisho ile sambo ike acha manga manga.
Ikala enu ano.
Sawa. Ah. Ito ni mwete na kubila simu usuku tamu kia ali. Sawa. Ninake nusu.
Hello? Unasema?
Ah, shimutaki kucha maswali ojibia ine. Wetine tu angini lakini.
Nisikilize kwanza.
Mpaka mshimo pangana bacha nyumba mujuya e lakini.
Mtu anaulizaga kwanza ndio nikupe mchongo mzima taratibu.
Bope bope shinangwa bibyo nishishungwa byobe shataka shataka.
Na dada zetu wenye tuna na wenyewe walikuja hivi hivi, sisi tulikuja hapa hapa. Sasa tukaona tukaa sehemu moja. Mimi nakwambia ukweli, sasa unanichukulia mimi malasi ndio? No, mimi nakwambia ukweli, hao ni sister zangu tunaishi nao hapa. Hata unaweza kupigia washemeji zako hapo private, kila mtu mpigie kwenye simu yake.
Bope bope bope. Tonaza oni kiasi eyo. Ngwa naona tena usuku nakonjola ta meshi. Shasa wingonda ini shazwenga. O ingwa bei ni nimo ishi na balwe na bibi oswingwa bilo. Eh?
Sijui ni check, sijui ni siriki. Mimi nakwambia wewe nisubiri nimalize shule nini, mchongo mzima huko fresh. No, nawe niko nakaa nao, mimi nakwambia ukweli, hawa ni sister zangu na hakuna chochote cha mahusiano wala nini. Unaona? Sisi wote hapo tuna malengo moja, kila mtu asome apate arudi nyumbani.
Sasa nishishike bibyo, sishike bibyo. Msoni shimo ungwa na bina binungwa bya mweteta vile tofauti.
Au wenye wanakuletea habari hawapendi mimi na wewe tuwe pamoja, na ndio wenye wanapenda nani wavunje mahusiano yetu. Unaona? Mimi nishakwambia hawa ni sisters zetu na tunakaa pamoja, tunasoma shule nini, vitu kama hivyo. Hakuna chochote ambacho kinaendelea kabisa.
Sawa sawa, shika kileini anga tena maosa vijimutira wa echuka kileini tatoka kileini shishike angivi.
Ndio hivyo, mimi nimeshakusamea, ile siku nyingine usikuje na mahasira nini, mtu anaulizaga kwanza.
Sawa sawa.
Kambini, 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 kambini.
Jambo kaka.
Oh, jambo jambo, karibuni.
Jambo kaka.
Jambo jambo, habari?
Nzuri.
Hey.
Kaseba. So hapa ni rafiki yangu anaitwa Princess.
Okay.
Yule pia ni kaka yangu anaitwa Seba. So naishi na kaka zangu watatu, Kaseba, Dani na kakangu Mmeo. Lakini kaka, hivi baka Mmeo na Dani walienda wapi?
Walikuwa hapo tulikuwa tunaangalia movie lakini wametoka kidogo hapa.
So ndo kaka zangu tunaishi nao ndani na mdogo wangu hapa anaitwa Riziki. Kwa karibu sana. Jisikie huru upo nyumbani.
Asante, nafurahi sana.
Yeah.
Oh, mnasema anaitwa nani?
Princess.
Anaitwa Princess.
Oh, Princess.
Hajui Kiswahili sana, anaongea Kiingereza sana lakini anajitahidi Kiswahili.
Okay, karibu.
Asante.
Jisikie huru upo nyumbani.
Oh, kama sababu nadhani tuna homework, but I don't have time.
Yeah.
Inabidi niende nyumbani kwa sasa kwa sababu sina muda. So tutaweza tukaifanyia hata shuleni.
Sasa hivi unataka kuondoka?
Yeah, kwa sababu nilikuwa nakuja tu kuwashindikiza tu na wahakikishe kama umefika nyumbani salama. So mimi naondoka. So tutaweza tukaonana hata shuleni kama hivyo.
Si ndio hii hapo eh?
Yeah, I think so. But I have to go. I don't have time.
Mama uko fasta ma. Mimi nikutoe mamangu.
No, nataka nyumbani.
Kaka anaenda polisi.
Malizia.
Okay.
See you.
Wende sawa.
Bye.
Okay.
Sasa nasema huyu ndo rafiki ya nani tena?
Nasikia dada.
Rafiki ya dada yako.
So,
Rafiki gani mwenye anaweza kuja anavalia watu hivi nyumbani?
Alivaa nini pale vile?
Huyu anaingia na nguo ambazo zinaonyesha tumbo iko wazi vile kabisa.
Hiyo kaka unaona unapenda kusema pale vile anavaa nguo mbaya.
Huyu na
Unapenda kusema sana wewe.
yaani, tafadhali sana, sitaki tena kuona anakuja hapa na nguo kama zile.
Shida kuna nasemaga sana pale vile kuna nguo mbaya.
Mimi naongeaga kwa sababu naongea vitu ambavyo vipo kiukweli, na nimeshasema sitaki.
Okay, rafiki kila dada. Unaona mwambie dada yetu.
Kwanza dada yako ni tena kwanza ametoka hapo nyumbani.
Vile ni
See you next time.
okay, bye. Okay, we're gonna meet maybe tomorrow.
Okay, I love you.
Okay. I love you too, baby girl.
Bye.
Bye.
Abe.
Sababu vipi?
Poa, vipi?
Oh, ukiwa ndani.
Yeah.
Dada huyu anakuja. Nilikawia hapo nilikuwa naangalia nilikuwa na nani.
Kwa mimi nilikuwa namuuliza hapa ndogo wako hapa ni akaniambia ule ni rafiki yako wewe. Kwa sijui unamuita princess sijui nani. Wewe umeona nguo zenye ameingia nazo hapa kabisa. Ni nguo ambazo yani siko aibu. Hapo nashangaa tena mnamleta hapa kwenye vizima vizima mnamleta hapa nyumbani.
Kaka.
Akaka pale vile ni nguo mbaya.
Yeye ule ni kama mtu mwenye yani ashafanya miaka mingi Ulaya.
Hata hivyo miaka mingi sio kitu. Nyumba zingine inabidi mwanze kuziheshimu kwanza. Hii ni nyumba ambayo unaishi na kaka zako. Sisi ni wanaume kwa style yenye ameingia nayo mimi
Riziki wewe tunamuona si anavala masomo.
Mimi pale vile akaka pale kuko nguo kusema ti nguo mbaya.
Kwanza pale anavala mzuri kaka, hapana.
Kaka.
kuvaa ni huko sio hapa.
Ndio maana wewe tu unasirika sirika.
Na ndio maana nisirika. Na mimi sikupenda kusema kwa sababu alikuwa kwa hivi.
Yeah.
Yaani kitu ambacho kimenikwaza sana.
Ile tulienda salisema hivi. Sio kwenda alisema.
Alisema. Akaanza nipokee.
Yaani tafadhali sana, sipendi. Yaani sipendi, mimi nishasema sipendi.
No, mimi sikufahamu.
Na mimi sikufahamu.
Oh, yeah. Kwamba kuna mtu kwa nini utafuta hapa mimi?
Ah, no, sister wawili ni warafiki zangu, tunatoka nao shule.
Oh, okay. Sister zangu wale hao.
Oh, wasista zako?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, so yeah, sister zangu. Kwa hiyo unasema unaitwa nani?
Naitwa Princess?
Precious.
Yeah.
Jina nzuri ni
Oh, asante. Unaitwa nani?
uko ndani.
Oh, na jina nzuri. Nice to meet you.
Mm. Nice to meet you.
Huko mtaani na nguo kama zile huko mtaani, sio hapa nyumbani.
Sawa. Sawa hii.
Unajua next time ukimletaga hapa itakuwa ni vurugu sana hapa nyumbani, kwa sababu mimi vitu kama vile sipendi.
Ingia kule. Ingia kule.
Tukawa tunafanya kaka zaini tuko hapa nyumbani afu mnamtega tumbo iko wazi vile mtoto wa kike. Lakini vitu kama vile yaani tafadhali tena, tafadhali sana. Kwa mavazi kama yale aingie nayo hapa next time, eh? Sije mkanilaumu tena kwa maana mimi nishawaambia. Bwana Riziki wewe hapo pamoja unavaa ni kafupi sana.
Kwani nguo inakosa gani?
Mimi nishaongea. Iwe mara ya kwanza na mwisho yeye kuja hapa na muonekano kama huo.
Aje.
Fresh fresh. Yaani vitu vingine mpaka nashindwa hata kuongea.
Kuna shida gani?
Sasa unaona sijui kama umekutana naye hapo, sijui rafiki yao amemleta ana nguo anavaa nguo za aibu aibu jamani.
Ndio binti mkutana hapo nje.
Huyo huyo tumekuja naye tena. Fie mzima unakuja na tu tumbo iko wazi vile. Afu wanamleta hapa nyumbani tena. Kama sio bangi ni nini?
Kwa hiyo umemind.
Sio kumind, yaani tena nimekaushia tena vibaya mno. Yaani kaumiza vibaya mno.
Wewe nakuuma rafiki yangu.
Sana, sio kwa staili ile ndugu yangu.
Sio kama nateseka mu nini ndugu yangu, maisha ya kwake mwenyewe hajaamua kuvaa vile, uta wewe kwa inakuuma.
Vitu kama vile vinanikwaza sana.
Unajua shida nini? Wewe unabana sana rafiki yangu.
Hamna ndugu yangu, sio hivyo.
Oye kwa Mungu, acha tu ajiachie. Nini vitu gani? Acha ajiachie, mambo kawaida ndio hata na utazoea.
Ndio wenyewe wote. Yaani nyie.
Sio mwenyewe, sio ndio sisi wote, mambo kawaida, acha kubana sana.
Oh, twajivunia kuchaguliwa kwenda kusoma huku nchi za mbali. Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Tushikamane kambini, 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 kambini. Na tena kushirikishana ndo ufunguo wetu, tusiachane, hey. Tushirikiane kwa vile vidogo vidogo. Upendo ndiyo nguzo letu, amani ndiyo fungo letu. Kambini, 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 kambini. Hata maandiko yanasema usimwache elimu ende zake. Fursa hii tuitumie vilivyo, ndugu zangu, sote tuungane kambi.
Kuongea na mwanga. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Oh, habari zenu?
Ni nzuri, karibu kwetu.
Oh my goodness. This is new face in this house.
Karibu.
Habari, mnaendeleaje hapa?
Ndiyo. Ni nzuri, karibu.
Wazima?
Ndiyo, karibu aketi.
Asante sana. Oh, wow.
Jambo.
Jambo dada, habari?
Nzuri.
Mzima? Wow. Hizi ni nyuso mpya sijawahi kuona hapa. Habari, sijui wenye nyumba wapo au?
Sisi ndo wenye nyumba.
Sisi ndio wenye nyumba hapa na kaka zetu wamelala ya.
Nyinyi ndio wenye nyumba? Oh, okay. Ningehitaji wale kaka zenu kwa sababu ndo nawajua. Nyie naona kama ni sura mpya hapa.
Sasa hivi?
Sasa hivi?
Okay.
Oh, wow. Okay.
So, wanakuja?
Wanakuja?
Ndio.
Asante. Oh, wow, Daniel.
Okay.
Hao ndo nilikuwa nawahitaji hawa. Wow.
Oh.
Mmeo yuko wapi?
Oh, karibu.
Oh, mmeo anakuja?
Kaka, ikala hapo.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Ikala hapo kaka.
Karibu, karibu. Wote kala wapi? Tekala wapi?
Nitakaa hata chini kwa shida.
Karibu.
Asante sana.
Habari ya masiku.
Ah, tunashukuru Mungu mmeo na Daniel na kaka nani tena siku nyingi tena.
Seba.
Kaka Seba. Oh, mnaendeleaje hapa?
Tuko sawa kidogo kikwetu, nashukuru Mungu.
Wazima?
Sisi tunapambana.
Kitambo sana hatuongei, siwaoni.
Lakini tunaongea kwa simu mara moja, tunakutana tena kwa masomo hizi siku.
Ndio. Yeah. Asante sana. Lakini hapa nimeona mshangao nilivyogonga mlango, kuna dada amenifungulia, lakini nikaona dada pale. Nikawauliza wenye nyumba wako wapi, wakasema wao ndo wenye nyumba. Nikashangaa, sijui kama hawa ni dada zenu wamekuja.
Wewe haukumpigiaga simu kumjulisha?
Hapana, sikumjulishaga. Unajua ile siku nilikuwa busy sana na mambo ya shule sasa nikasahau ya.
Ya, oh, iko sasa tulisahau. Yeah, hawa ni madada zetu. Yeah, na wenyewe walikuja kama sisi.
Okay.
Sasa ikabidi tusaidiane maana tulijuana depuis kunyumba. Ikabidi tusaidiane ndo tuko sisi wote kambi moja hivi.
Oh, sasa hawa madada zenu wamekuja katika njia kama hii ya kuja kusoma hapa kwa Amerika au?
Yeah, na wenyewe ni wameteuliwa kama sisi.
Oh, na wao wameteuliwa kama nyinyi.
Tukaona tusaidiane.
Lakini kuna kitu kingine mmeenda tofauti, amkuniambia mimi as kesiweka wenu, kwa sababu hii nchi ya kwa Amerika hapa naweza nikafanya kama ndugu yenu, lakini wa ndugu zetu hapa hawapendagi ile.
Yeah.
Kama unapata mtu, mimi najua hapa kuna watu watatu nimewapanga kwa nyumba, lakini ukileta mtu mwingine inabidi unijulishe.
Lakini nimekuta watu wawili ndani ya nyumba.
Ni kweli. Ni kweli ya. Kiukweli tulifikiri kiongozi pale ashapiga simu, amesema amesahau, kwa hiyo ila hiyo program tulikuwa nayo ya kukujulisha.
Oh. Okay. Mlikuwa ya kunijulisha.
Yeah.
Lakini kwa sababu wamekuja kama njia mliokuja nyie, na habari njema ambayo nataka nije niwaambie. Kuna kipindi kile niliwaambiaga kwamba kuna habari zingine sio moja kwa moja wawaambie kule kwa shule, lakini kuna habari zingine wananiambia mimi ili nije niwakamate nyie, niwaambie nyie.
Ndio.
Sawa sawa? Ni habari ya kufurahisha sana. Kama vile mnakumbuka kipindi nilipofika hapa niliwaambia just focus sana na nini? Na masomo. Sawa sawa? Niliwaambia focus na masomo. Kwa hiyo kuna habari mpya na habari nzuri ambayo nakuja kuwaambia kwamba wameniambia kule kwa government nije niwaambie kwamba mkifaulu kwa mtihani, mkifaulu shule kwa lengo iliyowaleta hapa kwa Amerika, kuna chance ya nyie kuishi hapa kwa Amerika. Sawa sawa? Kuna chance ya nyie kuishi hapa kwa Amerika mkifaulu, na ndio maana nimewaambia focus sana na masomo.
Oh. Kwa hiyo tukipata tutaishi hapa.
Yes. Yani mkifaulu kabisa kimtihani, ndio maana mkikumbuka mwanzo kabisa niliwaambieni nikasema just focus, hatujui ya mbeleni.
Sasa mtu akikosa
That's your chance. Ya mtu akikosa, we ukikosa pale kutakuwa namna nyingine ambayo tutaongea na government wataniambia. Lakini kwanza mkifaulu, sijui kama ukikosa utarudi kwa nyumba kule Afrika, sijui. Lakini kama mkifaulu basi kuna opportunity, mna chance ya kuishi hapa kwa Amerika. Na yule ambaye atasema eti mimi sitaishi kwa Amerika nimepata, mimi as a kesiweka wenu, kuna mambo ingine ile nitafuatilia mambo yake yote ili arudi kwa Afrika. Lakini kwa sasa ndio habari nzuri ambayo ninayo kwa kuambieni. Na hawa madada dada zenu, what's your name?
Riziki.
Oh, what?
Riziki.
Oh, Riziki.
riziki.
Ah, Riziki. And you?
Julien.
Oh, Julien.
Julien.
Yeah, na nyewe mmekuja katika njia hii. Kwa hiyo ijapokuwa wamewapokea kwenye agency nyingine, focus sana na nini? Na masomo. Sawa sawa.
Sawa, tunashukuru kwa taarifa nzuri.
Asante sana, mubarikiwe sana.
Mungu akubariki.
Focus sana na shule ni kitu mzuri ambacho utaenda kuona matunda yake. Asante.
Asante, mwende salama.
Niwashukuru sana na asante sana.
Asante sana.
Mubakie na amani ya Yesu.
Asante sana.
Asante.
Leka dani tutaona kama utapata. Chungule chungule kama na.
Kiongozi, nafikiri ulisikia venye alisema.
Najua sote tumesikia na cha muhimu hapa tu focus na masomo ili tupate hiyo chance nini. Si mnajua?
Hii sio chance ya watu kuichezea, ni chance ya watu tunafurahia, maana sio rahisi, unaelewa, sio rahisi. Kwa hiyo tumeteuliwa tuje tusome, tena tunaambiwa hivi ya mwenye atapata atakala, da. Vitu vya sio wote tu, yani sio ya kuchezea kabisa.
Yeah. Wewe upande wako unasemaje?
Mimi nitakaa nilonge mibamba nilonge Afrika hapa.
Utaenda utabaki. Utakuwa umerogwa sasa.
Oi, mmeo.
Oh.
Yule jamaa hajakutumia zile hela.
Hajatuma ile hela. Nimwambie atume, lakini alisema baadaye baadaye, hajatuma kabisa.
Jamaa ni msumbufu. Ngoja niketi hapa ndani huko joto mwa ya hatari ndugu yangu.
Blaza nini?
Ilikuwa tuko hapa. Tuko hapa. Ilikuwa imwa hela tu ya imwa jamaa hivi alisema hana cash hapo, anitumie cash hapo yangu. Tulikuwa tunaongelea ile mada hapa ile ya jinsi kesi alikuwepo hapa jana, ile ya mwenye atafanya vizuri abakie, vilikwenda vikarudi. Ndio ilikuwa tuna debate hapa, mjinga tu ndo aseme tu sitabakia. Yeah, hapa.
Kwanza nimefurahi kwanza kuwakuta hapo kwa maana nilikuwa nataka niwaambie kitu fulani fulani hivi ni mchongo mzima. Unajua mimi nilikuwa na mpango wa kurudi Afrika. Unajua niliacha sheria.
Kurudi Afrika aite.
Yeah. I mean, unajua hapa Marekani kila mtu alikuja kweli kwa mipango yake, lakini mimi nimeona nirudi huko, unajua.
Utarudia, yani unaenda tembea tena utarudia au unafanya?
Mimi naenda baki kule. Unajua nani kitu kenye mimi nasomea, najua nikienda kule nitaenda piga hela nyingi sana.
Serious?
Kweli kabisa.
Utarudia, utatoka, yani wale wakisema wanafaulu wewe utarudia?
Yeah. Narudi kabisa. Unajua Cha kwanza kingine unajua nileta sherehe kule ndugu yangu. Sherehe familia yote iko kule nini.
Hii hapana rafiki yangu. Hapana, hapana, hapana.
Au sio?
Sasa nibaki hapa nafanya nini ndugu yangu?
Au sio leta nani?
Sherehe iko kule mwenyewe.
Hii mawazo ni yako na ushiriki wako ni ya familia yako
Hapana, iko
Ni ya kwangu mimi
au ni
natutania tu.
mwenyewe.
yao bwana?
Ya kwangu mimi.
Anatania tu, anatania. Urudi.
Ile Tanzania. Naambia ukweli.
Unajua bwana serious.
Urudi Afrika.
Kabisa mimi.
Wewe ubona ngiyo chunguzo.
Lakini msiwaambia wa sister nini tunawajua.
Lakini uko serious.
Ya niko serious kabisa.
Huyo jamaa atakuwa mirogo, sio bure.
Niko serious kabisa. Mimi na kwamba kurudi huko.
Hiyo jamaa wewe kabila gani?
Na mimi mbembe jamaa.
Mimba.
Mlala bana. Mimi mlala kabisa.
Ndio maana. Unajua Kongo kunaga wasomi wengi. Alafu wanaga kazi za maana, wako tu mle Mkongo tu.
Balala baomba.
Kujijengea ringishia tu nimesoma nimesoma.
Ya amesema Kongo. Mimi ni mtu natokea huko.
Balala baomba.
Ndio maana. Yaani walala
Rafiki yangu, hapana tu tunekaa vitu tuonekana atushaurianaje. Fikiri hilo swala mara mbili.
Mimi
Dani ndo byenu hivi eh?
nani yeye nani? Wewe unakaa naye sana.
mimi sidhani.
Hii ni tana wala kine hivi shina uchunguzi.
Ona mimi naenda Afrika. Kwa mimi hata ningenishauri mimi singesikiza mashauri yake.
Ya Afrika nishe kwa Bulaya. Iya bwana, hapana.
Sikia vitu vifikirie mwa.
Unajua mimi nishachukua maamuzi ndio hivyo.
Amchunguze yule demu wake sawa. Iko sawa ishamfanyia trick. Yeah, unakataa mwe Bulaya.
Iko mbombo.
Bope bope.
Maisha rogwa,
Haya bwana, sisi tushasikia.
Mimi naambia na niko ndani huko mwenyewe labda.
Kwa ulisema tusiambie wadada.
Ya msiambiwa dada, si unajua wakijua wale ni waropokaji sana sana wanatangaza huko nini. Sasa ndio hivyo.
mapenzi yana nguvu eh.
Mama male makao.
Wewe uelewe, eti wapita nani?
Mapenzi yana nguvu. Wala hajaambia familia.
Hamna ndugu yangu. Okay, ndio hivyo man. Ngali ndani huko mnapiga piga huko.
Hello.
Eh?
Nilisema utume kuile cash app ile.
Yes, unajua muda wetu wa kuongea tena kupigia simu ulikuwa upatikani. Okay, haina shida. Sasa unajua mimi nakupigia nakuwa nataka tuongee kwanza vitu vya muhimu. Wenzangu huku mimi wako wananicheka sana. Yaani wananicheka. Ndio hivyo mimi nakwambia sasa, wewe nisikilize, unaona? Huku sisi, huu kisweka wetu ametuambia atakaye faulu, yaani nikupendako sasa. Unaona? Ukitaka ubaki huko, ukitaka urudi huko nani Tanzania. Unaona? Na sasa mimi nichukua maamuzi yangu, mimi kweli mimi nitakuja huko. Unaona? Na nikija huko sitaki uni disappoint. Yeah, ndio hivyo. Mimi nimechukua maamuzi ya kuja huko, na sababu kubwa ya mimi kuchukua maamuzi haya ni kwa sababu yako wewe. Unaona? Sitaki nije huko yaje kwa mambo mengine, yani uni disappoint mimi. Unaona? Na hivyo vitakuwa ni vitu ambavyo vitaniumiza sana. Unaona? Kwa sababu nani wenzangu nilivyowaambia kwamba mimi nakuja huko nani na sitabaki hapa, walinicheka sana. Kwambia walinicheka hapa, haviwezekani, sijui wananiona mimi chizi, nimwekewa dawa, unaona? Hivyo tu waliongea kweli. Ya, mimi maneno ya watu hapana. Unaona? Hayapo kichwani mimi, unaona? Mimi na malengo yangu ndo hayo hayo. Ndo hayo tu hivyo. Sasa mengine kwa tutaongea kesho sasa. Nitakutafuta. Poa poa, zimefika. Utanisalimia mama hapo basi.
Kuko nini? Kaka hii.
Wai kwanza huko.
Kuko nini?
So kijana kutia hapa ufahamu.
Ah, mimi sifahamu chochote.
So nitakwambia mara ngapi na mtu anjongezaga hizo zote mavikwazo na kuna kunishoneshaga ndani una kwa kinaelewa.
Kwani ushaga niambia kuhusu nini? Mimi sielewi.
Shakuelewa na wewe mambo gani?
Kunielewa kivipi?
Shakupenda kwani vipi?
Kambini, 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 kambini. Oh, oh, twajivunia kuchaguliwa kwenda kusoma huku nchi za mbali. Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Tushikamane kambini,